Ni kipindi cha maombi na maombezi kinachokujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama huu. Nichukue nafasi hii kukaribisha wewe mdau wetu wa chaneli yako pendwa wa Shalom Same TV kujiunga nasi katika kipindi hiki cha kuwaombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Naamini kwamba Mungu atakwenda kujibu maombi yako. Tunapatikana wilaya Same mkoani Kilimanjaro, mji mdogo wa Digidigi. Na ibada zetu ni kila siku Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kipindi cha maombi na maombezi, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali nao watakwenda kufunguliwa. Alhamisi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya Bible Study. Jumamosi saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili jioni, ibada ya maombi. Na siku ya Jumapili tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza ni ibada ya Kiingereza, inaanza saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni ibada ya maandiko na wanafunzi, saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili asubuhi. Na ibada ya tatu ni ibada kuu, inaanza saa 4 kamili mpaka saa 6:30 mchana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0749 624 438 au 0781 0255 na 49 au 0658 106 149. Shalom Same TV, kituo bora cha mafundisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri hii ya leo ambao Mungu ametupa tena ya kuwepo hai na kuwa na uzima. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye unaendelea kufuatilia na kusikiliza chaneli hii ya Shalom Same TV. Kwa majina yangu ninaitwa Avelini Protas, ni mtumishi wa kanisa hili la Shalom Christian Center lililoko Same Kilimanjaro. Na wakati huu nikukaribishe tena katika kile kipindi chetu cha maombi na maombezi. Ni siku yetu nzuri ambayo tunaendelea na kipindi chetu cha maombi na maombezi mahali hapa. Tutaombea changamoto mbalimbali, tutaombea mambo mbalimbali. Kama unapitia changamoto mbalimbali, iwe ni kwenye ndoa, kwenye kazi, mahali popote, iwe ni mwanafunzi unasoma, naamini Mungu anakwenda kutokea kwa namna isivyo kawaida. Tunamwamini Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote, wala hakuna linaloshindikana mbele zake. Basi kabla sijaenda mbele sana, tuangalie neno la Mungu ambalo litatuongoza kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Na andiko letu tunalipata kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 18, ule mstari wa 13 na mstari wa 14. Hapa neno la Mungu linasema kwenye ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV, inawezekana yako mambo kadha wa kadha unayopitia kwenye maisha yako. Inawezekana ziko changamoto nyingi unazokumbana nazo kwenye maisha yako, lakini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Ni Mungu wa yasiyowezekana. Lile jambo unaloliona kwako limekuwa ni gumu sana, kwa Mungu linawezekana. Yako mengine yanakatisha tamaa, yako mengine yanachosha kabisa, lakini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Sara aliposikia Mungu akizungumza na Ibrahimu, Sara akacheka, akaona, inawezekanaje mimi nikapata mtoto wakati nimeshakuwa mzee? Inawezekanaje? Mimi ni mzee na mume wangu ni mzee Ibrahimu, tutawezaje kupata watoto katika kipindi hiki cha uzee? Akacheka sana. Aliona kibinadamu, aliona kwamba haiwezekani. Ndivyo ambavyo hata sisi kuna mambo ambayo unaweza ukawa unapitia, kuna jambo unaweza ukawa unalipitia, kuna mambo kadha wa kadha unakumbana nayo kwenye maisha ya kawaida, na kibinadamu wakati mwingine unaona kwamba haiwezekani tena, Wakati mwingine unaona kama vile haitawezekana tena kuvuka kwenye hilo eneo. Hapana, Mungu anasema yeye ni Mungu wa yasiyowezekana. Tena anasema kwenye ile mstari wa 14, je, ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hakuna neno lililo gumu mbele za Bwana. Hakuna jambo lolote la kumshinda Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu ambaye akisema ndio, amesema ndio. Akikubariki hakuna wa kukataa. Siku ya leo tunakwenda kuendelea na maombi yetu. Tunaomba kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Usikate tamaa. Mungu anakwenda kukutokea kwa namna ya ajabu. Kama Mungu alifanya kwa Sara na Ibrahimu, ijapokuwa walikuwa tayari wamekwisha kuwa wazee sana, lakini Mungu alitimiza ile ahadi aliyokuwa amezungumza nao tangia mwanzo. Lakini kibinadamu walikuwa wanaona haiwezekani tena, lakini kwa Mungu, Mungu alikuwa anaona kabisa hili jambo linawezekana, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo lililo gumu la kumshinda. Basi nikukaribishe katika wakati huu, ungana pamoja na mimi tuingie kwenye maombi, tuliitie jina la Bwana. Nami ninaamini Mungu anakwenda kukutokea kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, ninakushukuru Mungu wa majeshi ambao umetupa nafasi na neema ya kusimama tena hata siku ya leo, kuendelea kulitia jina lako, kuendelea kukutukuza wewe Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Tunaliinua jina lako lenye nguvu lipitalo majina yote. Tunakushukuru kwa sababu umetupa zawadi ya kuwa hai. Tunalibariki jina lako Bwana majeshi. Ijapokuwa ziko changamoto nyingi ambazo watu wako wanapitia, lakini Bwana umetupa zawadi ya kuwa hai, kwa sababu Mungu una malengo mazuri na sisi, unatuwazia yaliyo mema. E Bwana, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kukushukuru tena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV, anayenifuatilia wakati na majira haya, anayenitazama wakati na majira haya. E Bwana majeshi mfalme, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Tena umesema hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Ninajua Bwana yako mambo kadha wa kadha kwenye maisha ya watu hawa. Ziko changamoto mbalimbali wanazopitia, ziko changamoto za kindoa, ziko changamoto Bwana majeshi kwenye kazi, kwenye ofisi zao, ziko changamoto mashuleni, ziko changamoto kwa watoto, ziko changamoto za magonjwa ambazo zinakumbana na maisha yao Bwana majeshi. Tena wakati mwingine wanaona kwamba haiwezekani tena, lakini wewe Mungu unaweza. Ninaamini hata leo Bwana unakwenda kumtokea mtu huyu kwa namna isivyokuwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Baba, tazama wakati na majira haya, ninamuinua Bwana majeshi, mfalme wa falme, ninamuinua mama huyu ambaye Bwana majeshi, ndoa yake Bwana imeingia katika changamoto, yapo mambo ambayo yanaendelea kwenye ndoa yake, mambo yasiyokuwa ya kawaida, kutokuelewana, mambo yasiyokuwa ya kawaida e Bwana. Lakini Bwana umesema kuna neno gumu la kukushinda wewe. Nami e Bwana ninainua ndoa yake mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. E Bwana, kama ulivyowafanya kuwa wamoja, e Bwana, kama ulivyounganisha kuwa mwili mmoja, ninaomba Bwana neema yako. Wakati mwingine Bwana kwenye ndoa yake amani haipo Bwana, yapo mafarakano ya hapa na pale, ugomvi wa hapa na pale, mambo yasiyoeleweka kila siku, kila paitwapo leo, lakini Mungu unakwenda kutokea sasa. Ninakuita Bwana kwa ajili ya wanandoa hawa, ninakuita Bwana kwa ajili ya ndoa hii ambayo Bwana imeingia na machafuko, ambayo Bwana imeingia na uharibifu, imeingia na mambo yasiyoeleweka. Bwana majeshi, amani yako ikatawale kwenye ndoa hii, amani yako ikatawale kwenye familia hii, amani yako ikatawale kwa wanandoa hawa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninaita neema yako ya ajabu e Bwana, ninaita amani yako ikatawale, ninaita amani yako ikatawale kwenye maisha ya wanandoa hawa, ikatawale kwenye maisha yao, kila watakalo linena Bwana wakanie mamoja. Ninaomba Bwana ukaachilie roho ya umoja ikawe katikati yao. Wakati mwingine Bwana adui anainua faraka kati yao, hawanii mamoja tena. Ninaomba Bwana ile roho ya kunia mamoja ikawe katikati yao, wakanie mamoja, wakatende kwa umoja, wakaseme kwa umoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana wape kuinuka tena, wape kusimama tena, wape kunia mamoja, wape kutenda kwa umoja e Bwana, katika jina la Yesu. Kama Bwana ulivyowafanya kuwa wamoja, naomba Mungu ukawatie, ukawainue Ukaachilie roho ya umoja ndani yao, ukaachilie roho ya umoja katikati yao, wakaendelee kunia mamoja, wakaendelee kutenda kwa umoja, wakafanikiwe watokapo na ingiapo, wakafanikiwe katika jina la Yesu, wakafanikiwe katika mambo yao yote, wakafanikiwe katika mipango yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Rapo shanto, ninaenda kinyume na hizo roho za mafarakano zilizoinuka katikati yao katika jina la Yesu. Ninapangua kwenye ulimwengu wa roho hizo roho za mafarakano kwa jina la Yesu, ninazikemea kwa jina la Yesu. Rapo shantorianda, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaachilia moto usio kwa kawaida. Ninapiga hiyo roho ya mafarakano iliyoingia kufarakanisha ndoa ya watu hawa, kufarakanisha ndoa ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga hiyo roho ya mafarakano, naipiga kwenye ulimwengu wa roho. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia wanandoa hawa, achia kwa jina la Yesu. Zile roho za chuki, zile roho za matengano, zile roho za kutokuelewana, nazinyamazisha kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Aina mikakati yoyote, mipango ambayo adui ameingiza kwa siri juu ya wanandoa hawa, ili wasielewane, ili wasipatane, ili wasinie mamoja katika jina la Yesu, ili wasiweze kusimama ili kulea kizazi chao kwa kadiri ambavyo Mungu ulikusudia katika jina la Yesu. Ninapangua hiyo mipango, hila zote za adui ninapangua kwenye ulimwengu wa roho, mikakati iliyowekwa mbele yao, mikakati iliyowekwa mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua kwa jina la Yesu ile mipango iliyowekwa ya kwamba ndoa yao ivunjike kabisa, watengane kabisa. Leo ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Hawatatengana kwa jina la Yesu, hawatatengana kwa jina la Yesu. Rapo shanto, ninakataa kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho. Hawatatengana, hawatatengana, hawatatengana kwa jina la Yesu, hawatatengana kama vile Bwana ulivyowafanya kuwa wamoja, uliwafanya kuwa mwili mmoja katika jina la Yesu. Adui hautawatenganisha watu hawa, hautawatenganisha kwa jina la Yesu. Ninakataa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hautawatenganisha kwa mafarakano, hautawatenganisha kwa chuki za namna yoyote, hautawatenganisha kwa magomvi yasiyokoma. Nakataa kwa jina la Yesu, hautawatenganisha. Ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta kalenda yoyote iliyoandika tarehe za matukio juu ya wanandoa hawa. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa damu ya Yesu aina mauti zilizopangwa katikati yao, mipango ambayo adui ameweka katikati ya maisha yao ili watengane kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho. Mauti zilizopangwa kati yao ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Hawatakufa kabla ya wakati wao, hawatakufa kabla ya wakati. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Nasitisha vifo kabla ya wakati juu ya wanandoa hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninatangaza amani ya Bwana ikafunike maisha yao, ikawafunike usiku na mchana, ikawatawale watokapo na ingiapo, wakanie mamoja kwa jina la Yesu, wakanie mamoja kwa jina la Yesu, wakatende kwa umoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninabariki maisha yao, ninabariki maisha yao, ninabariki kazi za mikono yao, ninabariki watokapo na ingiapo kwa jina la Yesu. Ninabariki familia yao, ninawabariki katika jina la Yesu, ninawabariki katika jina la Yesu, ninawabariki kwa jina la Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kusimama mbele yao akafanikiwa katika jina la Yesu. Kila chochote kitakachoinuka kinyume chao ili kuwarudisha, ili kuwafadhaisha, ili kuwafadhaisha, ili kuharibu ndoa yao, ili kuwatenga kwa namna yoyote, ninakibatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninatamka ulinzi juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninawatamkia ulinzi wa kimungu popote watakapokuwa, popote watakapokuwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatamkia ulinzi wa Mungu. Bwana ukatembee pamoja nao, Bwana ukawalinde usiku na mchana, ukalinde na watoto wao, ukalinde na familia zao, ukalinde na kazi za mikono yao, ukawabariki Bwana watokapo na wingiapo katika jina la Yesu. Wasipungukiwe wanandoa hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wasipungukiwe kwa jina la Yesu. Adui hauna mamlaka juu yao. Ninafunga kile na malango ya kuzimu yanayoinuka kinyume chao, ninayafunga kwenye ulimwengu wa roho. Magonjwa ya kila aina, magonjwa ya kutengeneza, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kuvuviwa, magonjwa ya kunenewa, aina yoyote ya wanga, uchawi wowote unaofanyika kinyume chao, ninafunga kwenye ulimwengu wa roho, ninausambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Hawa hawatateswa, hawa hawatafungwa na adui katika jina la Yesu. Ninafunga Malango yote ambayo adui anayatumia kupitisha magonjwa, kupitisha mateso, kupitisha mafarakano, kupitisha aibu, kupitisha hasara, nafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza baraka za Bwana zikawe juu yao. Ninatangaza amani ya Kristo ikawafunike, amani yako Yesu ikawafunike, ikafunike familia yao, ikafunike maisha yao, ikawafunike popote wanapokuwa, ikawafunike na familia yao na watoto wao na kila kitu kwenye maisha yao kikalindwe katika jina la Yesu. Ninatamka baraka juu yao, natamka nguvu, natamka uzima, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya watoto wao, Mungu wa majeshi, ninawainua mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na hai. Wakawe watoto wa kufanikiwa, wakawe watoto wa kuigwa, wakawe watoto wa baraka katika jina la Yesu. Wakaitwe heri katika jina la Yesu, wakaitwe heri popote watakapokuwa, wakaitwe heri katika jina la Yesu, wakaitwe heri popote wanapoenda, wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani, wakiwa mahali popote, wakiwa kwenye kazi, wakiwa popote, wakiwa ofisini, wakiwa mahali popote, wakaitwe heri watoto wao katika jina la Yesu. Wakaitwe heri popote watakapokuwa, adui asifanikiwe juu yao. Ninategua kila aina mitego iliyotegwa juu ya watoto kwa jina la Yesu, ili kuwanasa kwa jina la Yesu. Hiyo mitego iliyotegwa juu yao, mitego ya vifo, vifo kabla ya wakati, nategua vifo vilivyotegwa juu ya maisha ya watoto, ninategua kwa jina la Yesu. Ninategua kwenye ulimwengu wa roho, nategua kwa jina la Yesu. Hiyo mipango iliyowekwa, hiyo mipango iliyotengenezwa na mawakala wa giza tangu miaka mingi, kwa jina la Yesu ninaisambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kwa jina la Yesu, ninapangua kwa jina la Yesu. Aina ya mitego iliyotegwa mbele yao ili kuwakamata watoto hawa, ili kuwamiliki kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu nategua hiyo mitego kwenye ulimwengu wa roho, ninategua kwa jina la Yesu mitego iliyotegwa ya kuwaingiza kwenye magrupu ambayo si sahihi, ninategua kwa jina la Yesu. Ninategua hiyo mitego ambayo inawaingiza kwenye vikundi ambavyo si salama, nategua kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hawatabadilishiwa hatima zao. Ninasimama kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe Bwana majeshi ulisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, wala msiwazuie. Katika jina la Yesu, kizuizi chochote kinachowazuia watoto hawa, upinzani wowote unaosimama mbele yao, katika jina la Yesu, kila nguvu inayopareti kinyume chao, kukamata hatima zao, kuzuia hatima zao, kuzuia maisha yao, kuzuia fahamu zao, kuzuia elimu zao, kwa jina la Yesu Kristo, kila chochote kinachosimama kuleta upinzani, nami ninasimama katika ulimwengu wa roho, kama vile Bwana ulivyomwambia Yeremia ya kwamba tazama, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mataifa, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ndivyo ninavyong'oa leo kwa jina la Yesu kila pando lililopandwa kwenye maisha yao, kila pando lililopandwa na adui kipindi wakiwa tumboni kwa mama zao, ninang'oa pando la uovu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa pando lililopandwa kwa njia ya maneno, kwa njia ya matamshi, kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu, kwa njia ya kunenewa, kwa njia ya kuvuviwa, na ng'oa ile pando la uharibifu lililopandwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Tabia zilizo kinyume, tabia za kuiga, tabia za kurithi, na ng'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninapiga kwenye ulimwengu wa roho, ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasambaratisha kwa moto, ninasambaratisha kila aina vikwazo, kila aina vizuizi vinavyosimama kuwazuia watoto hawa, kuzuia elimu zao, kuzuia maisha yao kwa jina la Yesu, kuzuia hatima zao, ili wao wa kawaida, ili wasifikie ile hatima yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninapiga kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kinachosimama kuzuia vipawa vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu, hicho kinachosimama ili kuzuia vipawa, ili kuzuia karama ndani yao ambayo Mungu ameweka ndani yao, katika jina la Yesu ninapiga hivyo vikwazo, napiga hivyo vizuizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Aina ya mipaka waliowekewa watoto hawa ya kwamba hawatavuka, hawatavuka kielimu, hawatavuka kimaisha, hawatavuka kiafya, hawatavuka kwa namna yoyote, hiyo mipaka ninaipiga kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napiga hiyo mipaka, ninaivunja kwa jina la Yesu. Navunja mipaka iliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mipaka kwa njia ya maneno, mipaka kwa njia ya uchawi, mipaka kwa njia ya uganga na ulozi, mipaka kwa njia ya matambiko na mila, napangua kwa jina la Yesu hiyo mipaka waliowekewa watoto hawa ya kwamba hawatavuka, ya kwamba hawatafika kwenye hatima zao. Ninavunja hiyo mipaka kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kwa jina la Yesu. Ninavunja mipaka ya giza katika jina la Yesu, mipaka iliyowekwa na wachawi, mipaka iliyowekwa na wanga wa giza.
Mipaka iliyowekwa na majini, mipaka iliyowekwa na mapepo, mipaka yoyote iliyowekwa na mawakala wote wa kuzimu, ninavunja hiyo mipaka katika jina la Yesu. Ninaivunja kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mtoto huyu atavuka, mtoto huyu atafanikiwa, atafanikiwa katika jina la Yesu. Ataitwa heri popote atakapokuwa, ataitwa heri katika jina la Yesu. Atafanyika baraka popote atakapoenda, popote atakapokuwa, atafanyika baraka katika jina la Yesu. Hakuna cha kusimama mbele yake kikafanikiwa katika jina la Yesu. Ninavunja kwenye ulimwengu wa roho chochote kitakachosimama kumzuia mtoto huyu hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Wakati mwingine wamenenewa maneno wakiwa hata kwenye tumbo za mama zao, kwa jina la Yesu. Kipindi wakiwa kwenye tumbo za mama zao wakatamkiwa maneno, wakaapa viapo juu yao, vile viapo vilivyowapo juu ya watoto hawa na vivunja kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na vunja viapo vya uganga wote wa gizani, na vunja viapo vya mashetani ya ukoo katika jina la Yesu, na vipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Aina yoyote ya kiambaza, aina yoyote ya kifungo kilichofungamana na maisha ya mtoto huyu, na kivunja kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tabia zozote zilizopandwa na adui ndani ya mioyo yao, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ule wigo ambao adui amewazungushia na uvunja kwa jina la Yesu, ninauvunja kwa jina la Yesu, na upiga kwenye ulimwengu wa roho na usambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Ninausambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, ninaharibu kila aina ya kalenda zilizoandika majina ya watoto hawa, ya kwamba huyu hatafanikiwa, ya kwamba huyu atakufa kabla ya wakati wake. Ninakataa kwa jina la Yesu magonjwa yaliyotengenezwa ili kuwakumba watoto kwa jina la Yesu. Aina ya mipango mingi iliyotengenezwa kuzimu ili kuwashambulia watoto, ili kuandama watoto, ili kuzuia kizazi cha watoto kinachopanda, ninabatilisha hiyo mipango ya kuzimu, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninageuza kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwa damu ya Yesu, ninabatilisha kwa jina la Yesu, ninageuza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kama ilivyoandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kwa jina la Yesu, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, nizitanguaye ishara za waongo katika jina la Yesu, ninatangua ishara zao. Chochote kilichotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuwazuia watoto hao, ili kukamata kizazi hiki cha watoto kwa jina la Yesu kisifike kwenye hatima, ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho, ninageuza kwa jina la Yesu mipango yote ya kuzimu juu ya maisha ya watoto hawa, nabatilisha kwa jina la Yesu, ninageuza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninatamka baraka juu ya watoto hawa. Ninatamka ushindi kwa jina la Yesu. Ninatamka ushindi kwa jina la Yesu. Natamka kufanikiwa juu ya maisha yao. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Hawa ni wabarikiwa kwa jina la Yesu, watafanikiwa kwa jina la Yesu, wataitwa heri popote watakapoenda, wataitwa heri popote watakapokuwa kwa jina la Yesu. Hakuna kitu chochote kitakachosimama mbele yao kikafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa leo katika jina la Yesu kila ulimi utakaonena kinyume chao katika hukumu utahukumiwa kwa umekosea katika jina la Yesu. Nafunga kila kinywa kinachonena laana juu ya watoto hawa, kinachonena mabaya, kinachonena uharibifu, kinachonena uovu juu ya maisha ya watoto hawa. Ninakifunga hicho kinywa kwenye ulimwengu wa roho na kinyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Kikae kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Iwe ni vinywa vya mapepo, iwe ni vinywa vyovyote vya wachawi wanga wote wa gizani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Yeyote anayetamka kinyume na maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu, anayetamka laana, anayetamka hasara, anayetamka mauti, anayetamka kutokufanikiwa, anayetamka kutokuvuka, anayetamka kutokufika kwenye hatima ya mtoto huyu, ninafunga hicho kinywa kwenye ulimwengu wa roho, na kifunga kwa jina la Yesu, na kinyamazisha kimya, na kifunga kwa lijamu ya moto, kinyamaze kimya katika jina la Yesu. Watoto hawa watafika hatima yao. Watoto wa Tanzania wataitwa heri katika jina la Yesu. Watoto wa Tanzania wataitwa heri, wataitwa barikiwa katika jina la Yesu. Wataziona fursa, wataziona fursa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Watazifikia hatima zao popote pale walipo kwa jina la Yesu. Wengine najua wako mashuleni, wengine wako makazini, wataziona fursa, watafanikiwa kielimu, watafanikiwa kwenye kazi, watafanikiwa popote walipo katika jina la Yesu. Ninatamka baraka juu ya watoto hawa, wakabarikiwe katika jina la Yesu. Watokapo na ingiapo, baraka Za Bwana zikamiminike juu yao, baraka za Mungu zikawe juu yao, wakafanikiwe katika jina la Yesu. Kusiwepo na neno lolote litakalosimama kuwatoa wala kuwafisha wala kuangamiza kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Hawa nawatamkia ulinzi, wanalindwa kwa nguvu ya Mungu, wanalindwa kwa watoto hawa wa kike na wa kiume, wanalindwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninatamka ufahamu na maarifa ya kimungu ikawe juu yao. Bwana, ukaachilie maarifa yako ndani yao, ukaachilie maarifa na ufahamu ndani yao katika jina la Yesu. Wakawe na ufahamu wako Bwana, wakawe na hekima katika jina la Yesu, wakawe na maarifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana majeshi, ukawatetea watoto hawa, ukawatie nguvu ya kuweza kuvuka katika kizazi hiki ambacho Bwana kimejaa uovu mwingi, katika ulimwengu huu uliojaa uharibifu na mabaya mengi. Bwana, ukawape neema ya kuvuka, ukawape neema ya kushinda, ukawape neema ya kutembea kwa nguvu yako isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu. Riko shantoria kasakata rapo shantoria kaseketeriko yande. Bwana, ninakutukuza kwa ajili ya watoto hawa. Najua Bwana hutawaacha wala kuwapungukia. Najua Bwana utawapigania usiku na mchana, utawalinda, maana hiki Bwana ni kizazi kinachokuja Bwana, ni kizazi kinachokuja Jehova. Tunatamani kuwa na kizazi chenye nguvu, chenye kukujua Mungu aliye hai, chenye kuyatimiza yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu. Riko shantoria kasakata rapo shantoria kaseketerikoriande. Baba, ninakuinua katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto hao. Naamini Bwana hautawaacha hata mmoja, hautawapungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana, utaachilia baraka zako juu yao na neema yako itawafunika usiku na mchana katika jina la Yesu. Tazama Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, ninamuinua Bwana majeshi, mfano hata kijana huyu ambaye Bwana majeshi anatafuta kazi kwa kipindi kirefu, amesoma lakini vyeti vyake ni kama havina kazi. Mungu wa majeshi, ninamuinua mbele za uso wako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kijana huyu wa kike na wa kiume ambaye anatafuta kazi kwa miaka mingi, Bwana Mungu, ninaomba Bwana ukamtokee katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu ukahusike naye, ingilia kati maisha yake, ingilia kati Bwana majeshi, ingilia kati Bwana, achilia Bwana ile haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Kutana na mahitaji yake Bwana, kutana na changamoto anayopitia, kutana na changamoto anayopitia, kutana na maisha yake e Bwana, kutana na hitaji lake Jehova. Bwana ukamtokee kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu wa majeshi, na ijulikane ya kuwa upo Mungu katika jina la Yesu. Bwana ukatokee kwa viwango vya juu, adui asifanikiwe kwenye maisha ya vijana hawa katika jina la Yesu. Ile mipango na mikakati iliyotengenezwa kuharibu maisha ya vijana hawa katika jina la Yesu, ya kwamba hata wakisoma hawatapata kazi, ya kwamba hata wakisoma hawatafika mbali katika jina la Yesu. Ninapangua kwenye ulimwengu wa roho, napangua kwa jina la Yesu. Ninavunja kile ninavyoambaza, navunja kile ninavyoambaza, kila kuta alizowekewa kijana huyu, ya kwamba asivuke, ya kwamba asivuke, ijapokuwa amesoma, ijapokuwa na vyeti, ya kwamba asiende popote. Ninapangua kwa jina la Yesu, navunja kile na vizuizi, navunja kile na kuta, navunja kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa, silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Naangusha kila aina ngome, kila aina ngome inayosimama kuyazingira maisha ya kijana huyu, naipiga kwenye ulimwengu wa roho, naipiga kwa jina la Yesu. Natikisa hizo ngome za majini, natikisa ngome za kipepo, natikisa ngome za mizimu ya ukoo, mizimu ya familia inayoshikilia hatima yake, inayoshikilia maisha yake, inayomzuia asifanikiwe, asivuke, asipate kazi. Napiga kwenye ulimwengu wa roho hiyo ngome naitikisa kwa jina la Yesu. Koraposhantoriande, aina yoyote ya uchawi uliofanyika juu ya maisha ya kijana huyu, ya kwamba asiende popote, ya kwamba asifanikiwe, ya kwamba asifikie ile hatima, katika jina la Yesu napiga uchawi uliofanyika juu yake kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya uchawi, iwe ni uchawi wa maneno, iwe ni uchawi wa mafundo, iwe ni uchawi wa manuizo, iwe ni uchawi wa vitabu, kwa jina la Yesu ninapiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Raposhantoriakaseketerikoriende, napiga huo uchawi uliofanyika juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Hata kama walimwenda kwa mganga wa kienyeji wakatoa sadaka za mbuzi, kuku na ng'ombe na njiwa na kondoo katika jina la Yesu, wakatoa sadaka za fedha, wakatoa sadaka zozote za misukule ili kumtesa, ili kumzuia asifikie hatima yake, ili kuzuia karama yake na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yake, ili kuzuia elimu yake asifanikiwe, asione matunda ya elimu aliyoipitia katika jina la Yesu. Leo ninabatilisha sadaka zote kwenye ulimwengu wa roho, sadaka zozote zinazonena kinyume chake, sadaka zozote Za kipepo zinazonena juu ya maisha ya kijana huyu nazipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Yawe maisha ya ushindi, yawe maisha ya kuigwa katika jina la Yesu. Huyu ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Hivyo vikwazo na vipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Zile sadaka zote zilizotolewa kinyume chake kwenye ulimwengu wa roho, wakamtamkia maneno, wakaapa viapo juu yake, wakatamka laana nyingi kwenye maisha yake, ya kwamba huyu hatafika mbali, ya kwamba huyu asifanikiwe, ya kwamba huyu tumzuie, ya kwamba huyu asiende mahali popote. Kwa jina la Yesu ninawafuata kwenye ulimwengu wa roho wale wote waliofanya shauri ya kumfunga kijana huyu, ya kuzuia hatima yake, ya kuzuia maisha yake, ya kuzuia malengo yake katika jina la Yesu. Ninawaendea kwenye ulimwengu wa roho, ninawafuata kwa upanga kwa jina la Yesu, ninawafuata kwa moto kama ilivyoandikwa, Mungu wetu ni moto lao. Tena imeandikwa, wageuza malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Nasafiri katika ulimwengu wa roho kama mwali wa moto kwenye maisha ya kijana huyu. Napiga kwa jina la Yesu, napiga hicho kizuizi katika jina la Yesu, na wapiga wote waliokaa wakafanya mashauri juu ya maisha yake, juu ya hatima yake, juu ya elimu yake, ya kwamba siende popote. Napiga kwenye ulimwengu wa roho, na washambulia kwa moto, napiga na vikao walivyokaa siku ile, wakatamka maneno, wakataja majina yake kwenye vikao vyao, kwenye mipango yao, kwa jina la Yesu, wakaandika kwenye kalenda zao tarehe za matukio juu ya maisha ya kijana huyu, ya kwamba afe kabla ya wakati, ya kwamba ashindwe kufanikiwa kwenye maisha yake, ya kwamba asioe, ya kwamba asifanikiwe, ya kwamba asiweze kufanya maendeleo ya namna yoyote. Na piga kwenye ulimwengu wa roho, na ifuata ile siku kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ile siku wanga walipokaa, ile siku wachawi walipokaa, ile siku mizimu ilipokaa, ile siku majini walipokaa, wakapanga mikakati kwa ajili yake, wakapanga vikao kwa ajili yake, wakatamka maneno kwa ajili yake, wakaapa kwa ajili yake, wakatoa na sadaka za kafara, wakatoa na sadaka za kumnenea mabaya kwa jina la Yesu. Na ifuata ile siku kwenye ulimwengu wa roho, na ibatilisha kwa jina la Yesu, na ipindua kwa jina la Yesu, na ipiga kwenye ulimwengu wa roho, na pindua meza zao walipokaa, na pindua kwa jina la Yesu, na haribu ile mipango walioipanga, na haribu kwa jina la Yesu, na haribu zile ratiba zao, na haribu ile mikakati yao, na haribu ile mifumo waliotengeneza ya kuharibu maisha ya kijana huyu, na ipiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na ipiga kwa moto katika jina la Yesu, na batilisha kalenda zote zilizoandika tarehe za matukio, zikaandika maisha na tarehe na majina ya vijana hawa, ya kwamba hawa wasifike lengo, ya kwamba hawa wasifanikiwe, ya kwamba hawa wasifikie ile kusudi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninateketeza hizo kalenda kwenye ulimwengu wa roho, hizo kalenda naziteketeza kwa moto, zilizoandika tarehe za matukio, zilizoorodhesha majina yao, naziteketeza kwa moto, ninazichana vipande vipande katika jina la Yesu. Hizo kalenda ninazitangazia kwenye ulimwengu wa roho, zinasikia sauti ni moto, imeandikwa sauti ya Bwana, na ipasua miali ya moto katika jina la Yesu. Ninawasha moto kwenye ulimwengu wa roho, hizo kalenda zilizoandaliwa, hizo karatasi zilizoandika majina yao kwa jina la Yesu, ili kuwafunga, ili kuwazuia, ili kuwazuia, ili kuwawekea mipaka katika jina la Yesu. Hizo kalenda hizo nazipeperusha ziwe kama makapi mbele ya upepo katika jina la Yesu, nazipiga kwenye ulimwengu wa roho zisifanikiwe juu yao katika jina la Yesu. Raposha ntori akasakatarama raposha ntori akaseketerikoyanda. Ninageuza kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nageuza sadaka zote za makafara, nageuza mipango yote ya adui juu ya maisha ya vijana hawa, juu ya maisha ya kijana huyu wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafungua milango ya kazi, nafungua milango ya fursa, nafungua milango ya kuoa na kuolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninafungua leo kama ilivyoandikwa, yeyote mtakayoyafungua duniani na mbinguni yamefunguliwa. Nami ninatangaza kufungua kwa jina la Yesu. Ninafungua malango yako kwa jina la Yesu. Ninafungua malango ya baraka na kufungulia malango ya kazi. Ninafungua kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua popote ambapo ulipo, ninafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua ukazione fursa, ukazione fursa, ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukafanikiwe, ukatimize lile kusudi ambalo umekusudia, lile jambo ambalo umekusudia kwenye moyo wako, ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu, ukafanikiwe utokapo na uingiapo katika jina la Yesu. Hakuna chochote kitakachosimama kikakuzuia kikafanikiwa mbele zako. Ninakataa kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa popote unapokwenda, wewe ni mbarikiwa popote utakapokwenda katika jina la Yesu. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu. Bwana majeshi, ukafungue madirisha na malango ya mbingu yakaachilie baraka juu ya kijana huyu wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akazione fursa, akafanikiwe katika Katika jina la Yesu, akawe mfano kwenye mtaa ule anayoishi, akawe mfano kwenye kijiji kile, akawe mfano kwenye ule mji anayoishi katika jina la Yesu. Akazione fursa, akamiliki hazina za Tanzania, akamiliki katika jina la Yesu, akamiliki atokapo na ingiapo katika jina la Yesu. Akawe baraka kwa wazazi wake, akawe baraka kwa jamii, akawe baraka popote anapofanya kazi katika jina la Yesu. Ninatamka baraka, ninatamka ushindi katika jina la Yesu. Huyu ni mshindi kwa jina la Yesu, huyu ni mshindi kwa jina la Yesu, ameshinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Asante kwa sababu Mungu anakwenda kutokea kwa namna isivyo kawaida. Asante kwa sababu Mungu utamtendea mambo makuu. Asante kwa sababu hautamwacha wala kumpungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Rapo shantoria kasakata riko shantoriane. Bwana majeshi, ninamuinua huyu anayepitia hali ya kuumwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Rapo shantoria kasakata, na uinua wagonjwa wote mbele za uso wako katika jina la Yesu. Yamkini mwingine anapitia, yamkini unapitia ni ugonjwa wa pressure, yamkini ni ugonjwa wa kansa, yamkini ni ugonjwa wa sukari, yamkini ni ugonjwa wote wa maumivu ya kichwa yasiyopona ya kitambo ya muda mrefu, yamkini ni ugonjwa wa vidonda vya tumbo, yamkini ni mahali popote unasikia maumivu, yamkini ni miguu kuvimba. Katika jina la Yesu ninakutangazia leo, riko shantori akasakata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo ugonjwa ninautangazia kuanzia leo katika jina la Yesu, na upiga huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Inaachilia moto usiokuwa kawaida, kama ilivyoandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Bwana, ninaweka mikono juu ya wagonjwa hawa kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninatamka uponyaji katika jina la Yesu, na piga ugonjwa wa kensa katika jina la Yesu. Vile vijidudu vya kensa na vikausha kwa jina la Yesu, na vitumia moto unao, na vipiga kwa moto vikauke, na vikausha kwa jina la Yesu, vinyamaze kimya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ule ugonjwa unaomtesa mtu huyu, maumivu ya vidonda vya tumbo siku nyingi, kwa jina la Yesu na vitangazia vidonda vya tumbo, msikie sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, ondoka. Natamka uponyaji kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu. Natamka kufunguka kuanzia leo. Huo ugonjwa haupo katika jina la Yesu. Mwingine anapitia ugonjwa wa kisukari, mwingine ni ugonjwa wa presha. Ninatangaza kuanzia leo, pepo la presha toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watu hawa. Ewe ugonjwa na kuyeyusha katika jina la Yesu. Hawa ni watu wa Bwana, hawa ni watu wa Mungu katika jina la Yesu. Imeandikwa, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Bwana, sio hekalu la magonjwa. Kwa jina la Yesu napiga ugonjwa kwa moto, na upiga na usambaratisha kwa moto. Toka kwa jina la Yesu. Toka ugonjwa wote ulioingia kwa njia ya kunenewa, kwa njia ya kuvuviwa, kwa njia ya kutamkiwa, kwa njia ya maambukizi. Toka kwa jina la Yesu na upiga ugonjwa kwenye ulimwengu wa roho. Toka katika jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu, achia kwa jina la Yesu. Toka kwenye kifua, toka kwa jina la Yesu. Toka na kuapisha saratani ya titi, na ipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ipiga moto kwa jina la Yesu, na ikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, na ipiga moto katika jina la Yesu. Riko shanto yakasakata. Hata kama madokta wanasema ya kwamba una ugonjwa wa moyo kupanuka, nakataa. Hakuna ugonjwa wa moyo kupanuka, nakataa. Nasitisha kwa jina la Yesu, nasitisha huo mpango wa adui, nasitisha kwa jina la Yesu. Hautakufa kabla ya wakati, hautakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Nasitisha hiyo mauti iliyopangwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Huo ugonjwa na ufisha kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hata kama ulitamkiwa juu yako, hata kama ulielewa, na upiga kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na piga huo ugonjwa, hata kama madokta amesema haiwezekani kutibika, hautibiki tena, ninasema hivi, huo ugonjwa unaondoka leo, huo ugonjwa unaondoka sasa hivi. Toka kwa jina la Yesu, toka kwenye miguu, toka kwenye kifua, toka kwenye uti wa mgongo, toka kwa jina la Yesu. Toka maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu. Inaachilia moto kuanzia utosini hadi wewe wa mguu. Moto wa Yesu, moto ukapite kila mahali, moto ukaende kila mahali, moto ukapite kwenye kila kiungo, mahali popote penye maumivu juu ya mtu huyu, na piga moto kwa jina la Yesu. Hao maumivu nyamaze kimya katika jina la Yesu. Na kutangazia uzima kwa jina la Yesu, na kutangazia ushindi katika jina la Yesu, natangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Kama ilivyoandikwa, ulimi wa mwenye haki ni afya. Natamka afya kwa jina la Yesu. Natamka afya kwenye mishipa yake, natamka afya kwenye mifupa, natamka afya kila mahali, popote alipokuwa akisikia maumivu yamekoma katika jina la Yesu, na anyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ugonjwa wowote unaokuwa ukimwandama miaka mingi na unyamazisha kimya katika jina la Yesu. Huyu ni mzima katika jina la Yesu. Huyu ni mzima katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa damu ya Yesu, na mzingira kwa moto katika jina la Yesu. Hataonewa, hataonewa katika jina la Yesu. Huyu ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Nafunga hizo roho za magonjwa zinazoinuka kila wakati, zinazoinuka kila miaka, zinazoinuka kila miezi. Ninafunga hiyo roho ya magonjwa katika jina la Yesu, juu ya kizazi hiki, juu ya familia yake, juu ya watoto, juu ya ndoa yake. Nafunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Hiyo roho ya magonjwa haina mamlaka juu ya mtu huyu, haina nafasi juu ya maisha ya watu hawa, haina nafasi katika jina la Yesu, haina nafasi katika jina la Yesu. Popote pale alipo, hata kama yuko hospitalini, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu, ninatangaza uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, uinuke utembee tena, uinuke usimame uende tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Hata kama unatembelea magongo, hata kama umekuwa kilema kwa muda mrefu, huwezi kutembea, nakutangazia kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwenye mifupa ya miguu katika jina la Yesu, uinuke na utembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe ni mzima kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, kwa maana Mungu umeachilia uzima, kwa maana Bwana umeachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa maana umemponya kabisa, asante maana umemuinua, asante kwa sababu Bwana katika jina lako Yesu umefanya jambo kubwa kwenye maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Riko shantoria kasakata katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya mtu huyu, kwa maana Mungu umeachilia uzima mpya, umeachilia uponyaji ndani yake, umeachilia afya njema, umeachilia uzima ndani yake, umeachilia uponyaji ndani yake. Nami Bwana ninakutukuza kwa afya njema uliyoachilia, kwa uponyaji ulioachilia juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakutangazia uzima kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana ninakuinua kwa sababu hakuna kama wewe. Asante kwa sababu Mungu umetenda makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Rapo shantoria kasakata riko shantoriande rapo shantoria kasakata riko shantoria kasekete riko riande katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Bwana ninakuinua kwa ajili ya watu hawa. Rapo shantoria kasakata rapo shantoria kasekete riko riande katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kutana na mahitaji ya watu wako, kutana na kila mmoja Bwana majeshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Popote pale ambapo kuna mateso, kuna changamoto ya namna yoyote, Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Rapo shantoria kasakata rapo shantoria kasekete rikoriande katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ambapo Bwana, kwa namna ambavyo umetupa amani juu ya taifa letu la Tanzania. Nami ninakushukuru kwa ajili ya uongozi mzima wa taifa letu la Tanzania. Bwana, ninalileta taifa letu mbele zako. Naomba Bwana amani yako ikaendelee kutawala juu ya taifa letu la Tanzania. Bwana, ukaendelee kuachilia hekima yako na maarifa juu ya viongozi wetu, juu ya rais, juu ya makamu wa rais, mawaziri, wabunge. Bwana, achilia maarifa yako na hekima yako ndani yao katika jina la Yesu, katika kuhakikisha ya kwamba wanaongoza taifa letu la Tanzania kwa njia ambayo umekusudia wewe katika jina la Yesu. Ninatamka amani juu ya taifa letu la Tanzania, natamka ulinzi usiokuwa kawaida. Bwana, ukalinde taifa letu kwenye mipaka na nje ya mipaka, kila mahali katika jina la Yesu. Ulinzi wako Bwana ukatembee kama ulivyonena Bwana katika neno lako ya kwamba Bwana asipolinda mji, waulindao wakesha bure. Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji ulinzi wako kwenye mipaka ya Tanzania, tunahitaji ulinzi wako kwenye mipaka ya Tanzania, ndani na nje, kwa maisha ya Watanzania wote tunahitaji ulinzi wako Bwana usiokuwa kawaida katika jina la Yesu. Achilia ulinzi wako sasa, e Bwana, ukatembee kwa namna isivyokuwa kawaida, ukatuzingire kwa ule uwezo wako ulio mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu utaachilia amani yako itaongezeka zaidi juu ya taifa letu la Tanzania, ikatawale kwenye maisha ya Watanzania, ikatawale kwenye maisha ya Watanzania wote katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana kwa sababu hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa sababu Mungu unatusikia. Tunakushukuru kwa sababu Bwana utatenda makuu. Asante kwa sababu utaonekana kwa viwango visivyokuwa vya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
Raposhantoriakasakata raposhantoriande. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa sababu umetupa siku nzuri. Tumelitia jina lako mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu umetenda makuu. Yote ambayo tumeyaleta mbele zako yamekwisha kuwa ya kwetu, kama ulivyonena ya kwamba lolote muombalo kwa jina langu hilo nitalifanya. Nasi tunaamini ya kwamba yamekwisha kuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa sababu Bwana umeponya. Asante kwa sababu Bwana umetenda makuu. Asante kwa sababu umeachilia amani juu ya watu wako hao. Asante kwa sababu umeachilia afya njema, umeachilia uzima, umeachilia uponyaji kwenye maisha yao, kwenye afya zao, kwenye hatua zao, kwenye kazi zao, umeachilia baraka. Kwenye maisha ya watoto hawa umeachilia ulinzi, umeachilia baraka. Tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Bwana majeshi kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Shalom Same TV, ambaye Bwana umempa nafasi, umempa kibali, umempa uzima, umempa nafasi, umempa nguvu ya kuweza kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Bwana ukamtokee, Bwana ukamtendee, Bwana ukamuonekanie, Bwana usimwache, ukamtetee usiku na mchana katika jina la Yesu. Palipo na mapungufu Bwana ukatokee, palipo na uhitaji Mungu ukasimame katika jina la Yesu. Bwana majeshi, ninamuinua mikononi mwako, pigana nao wanaopigana naye, shindana nao wanaoshindana naye usiku na mchana katika jina la Yesu. Maadui zake e Bwana wakawe maadui zako wewe katika jina la Yesu, wakaanguke maelfu ubavu wa kushoto na makumi elfu ubavu wa kulia, wasimshinde mtu huyu katika jina la Yesu. Wasifanikiwe wanaoinuka kinyume chake, wanaowaza vibaya juu yake kwa jina la Yesu. Tunaangusha mawazo yao kwenye ulimwengu wa roho, hawatafanikiwa juu ya watu hawa ambao Bwana umewaweka hata leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa sababu Mungu umetenda makuu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku nzuri ambayo Mungu umetupa nafasi ya kulitia jina lako. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa. Libarikiwe jina lako lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Nami Bwana ninajikabidhi mikononi mwako nikijua kwamba Bwana umetenda mambo yasiyokuwa ya kawaida juu ya maisha ya watu wako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai nimeomba hayo na kuamini, amen. Basi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Shalom Same TV, tumefika tamati ya maombi yetu ya siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kufuatilia na kusikiliza chaneli yetu ya Shalom Same TV. Niendelee kukusii usikose kuendelea kufuatilia, usikose kuendelea kusikiliza, na Mungu atakutia nguvu, na Mungu atakutokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Palipo na mapungufu Mungu atakuonekania. Mungu anayaona unayoyapitia. Mungu anakusikia, anasikia kilio chako. Uendelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea katika mahali hapa kwenye chaneli hii ya Shalom Same TV katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Usikose kusubscribe kwenye chaneli hii, usikose kulike na kushare na kucomment, na Mungu atakubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinaendelea mahali hapa. Tunakuwa na ibada katikati ya wiki. Siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi kuanzia ile saa 10 kama ilivyo wakati huu, na siku ile ya Alhamisi tunakuwa na ibada kuanzia ile saa 10 kamili jioni mpaka saa 12, ni ibada ya Bible study. Lakini ile siku ya Jumamosi tunakuwa tena na ibada ya maombi kuanzia ile saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Siku ya Jumapili tunakuwa na ibada asubuhi kuanzia saa 2 kamili mpaka ile saa 3 kamili kuna ibada ya English service, ibada ya Kiingereza. Lakini ile saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili ni ibada ya maandiko na wanafunzi. Ile saa 4 kamili mpaka saa 6:30 ile ni ibada kuu. Tunakukaribisha sana kwenye ibada zetu, karibu na uendelea kufurahia uwepo wa Bwana pamoja na sisi, na Mungu atakuonekania kwa namna ya ajabu, na Bwana atakutokea kwa namna isivyo kawaida. Mungu akubariki sana. Mungu akakutokee kwenye malango yako, Mungu akakutokee kwenye njia zote, ukafanikiwe, baraka za Bwana zikawe juu yako. Endelea kusubscribe, endelea kushare na kucomment kwenye chaneli hii ya Shalom Same TV. Usikose kufuatilia. Kukiwa na changamoto zaidi, endelea kuangalia zile namba zinazopita kwenye televisheni yako. Pale chini kuna namba zinapita, piga simu kwenye namba zile, utaendelea kupata msaada zaidi. Asante, hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.